Ripoti za Sema Africa Media kutokea hapa visiwani Zanzibar ni katika hafla ya mkutano uliokutanisha viongozi wa dini mbalimbali hapa visiwani Zanzibar, ambapo ukihusiwa juu ya swala zima la amani. Akizungumza kwa niaba ya Mufti Mkuu Sheikh Saleh Omar Kaabi, naibu Mufti Mkuu hapa visiwani Zanzibar Sheikh Humud Musa Wadi akizungumza kuhusiana na swala zima la amani zaidi kuelekea kampeni hadi uchaguzi mkuu wa 2025.
Nachukua fursa hii kwa niaba ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi kuwashukuru kwa kuitikia mwaliko huu wa pamoja wenye lengo la kukumbushana juu ya nafasi yetu viongozi wa dini katika kujenga, kulinda na kuendeleza misingi ya amani, mshikamano, maelewano katika jamii yetu. Katika wakati huu ambapo ulimwengu unakumbwa na changamoto mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, jukumu la viongozi wa dini ni kuwaongoza wananchi kuelekea kwenye njia ya maelewano, utulivu, heshima na kuwa watiifu na wasikivu kwa viongozi wetu wakuu katika nchi. Ndugu viongozi wa dini, amani na utulivu haviji kwa bahati mbaya, bali hujengwa kwa misingi yake na kwa juhudi za pamoja, hekima za viongozi na moyo wa kujitolea. Kwa hakika nyinyi viongozi wa dini mna nafasi ya kipekee ya kulisimamia hili kupitia mafundisho mnayotoa na namna mnavyoishi na kuendesha majukumu yenu ya kila siku. Ndugu viongozi wa dini, ni wajibu wetu sote viongozi wa dini, wanasiasa na wanajamii kwa ujumla kuhakikisha kuwa tunalinda na kudumisha amani katika nchi yetu. Tunapaswa kuelimisha waumini wetu juu ya wajibu wa kuheshimu mamlaka katika nchi, kutii sheria na kujiepusha na vitendo au kauli zenye uchochezi au ubaguzi wa aina yoyote vinavyoweza kuvuruga amani na utulivu tulionao. Ndugu viongozi wa dini, amani na utulivu ni msingi wa maendeleo ya jamii. Pasipo na amani hakuna ustawi wowote utakaopatikana. Kutokana na hayo, tunazungumza na waumini wetu tuwaeleze juu ya wajibu wa kuwa ni walinzi wa amani, si kwa maneno tu, bali katika maneno na matendo. Tuwaongoze kuishi kwa upendo, uvumilivu, kuheshimu tofauti zetu na kutoshawishika na wenye dhamira za kuharibu amani na utulivu uliopo, hasa katika kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025. Aidha, tuwakumbushe waumini kuwa maelewano na mashirikiano ni misingi inayotuwezesha kuishi kama familia moja licha ya tofauti zetu mbalimbali. Misingi hii inapaswa kulinda kwa nguvu zote, hasa katika nyakati ambapo mvutano wa kisiasa unaweza kutishia kuipasua jamii yetu.
Nikiripoti kutokea hapa visiwani Zanzibar, mimi ni Abdalla Balozi wa Sema Africa Media.